Kama wewe ni mwanafunzi pale high school umepata E, pata E strong. Acha kupata E ya 29.
Strong ni gani?
Pata 02.
E minus.
Pata 02. Acha kupata 29.
Unajua siku hizi wanasema ati au wahenga wakisema ati mficha uchi hazai. Na siku hizi watu wanaficha uchi.
Wewe ni mhenga.
Mimi si mhenga.
Pentagon Podcast, welcome guys. Click that button, subscribe. Tell a friend, tell a friend, share it to the world, comment and whatever.
Yes.
We love you. Karibuni sana.
Yes.
Yeah. So today we are like this.
Hii ni moment of silence for the dirty people out there.
Umejisahau wewe ni dirty pia.
We, ebu, excuse. Sitaki kufungua ya ndani za ndani guys. Uko hapo nje na wewe ni mchafu bana. Ebu pull up your socks.
We.
Dirty, dirty not way.
What do you mean you're wearing socks na unageuza ndo uvae tena next week?
Dirty kiroho ama dirty physically? Oh, physically.
Physically, guys.
Unajua Mungu angalii nini? Mungu angalii nje. Mungu anaangalia roho.
Lakini sisi tunaangalia nje, sasa kuwa tu msafi.
See, yeah, we are physical beings.
Yeah, sisi hatuwezi ona ndani.
Mtu anaweza kuwa mchafu lakini ndani ako na roho ingine safi.
Ni sawa tu lakini jaribu pia hatuwezi ona, unajua hatuwezi ona roho.
We.
Nikikuona sioni roho yako kani safi ama kani chafu.
Haina zip yenye tunaweza fungua kuona.
So please, physical attraction, let it be best.
Yes. Be clean.
Mmesikia wadau mkuwa safi.
Manze.
So, kwa nini?
Na mbona unapinga by the way? Ama you are the victim?
Nakaa mchafu.
Okay, uko msafi?
So what is your point exactly? What is your point? Mbona nikaa tuna argue?
My point is, watu wakuwe safi by the way.
Anajaribu kutetea, najua bigger percentage of course wako tu venye wanataka, so I'm trying to, tuwezi kuwa wote tunakuwa against hao. At least wakuwe na supportive friend.
Ai, especially men. We. Naona tu mtu ni mchafu mpaka masikio ina shine kama grease.
That's uchafu, uchafu ifai ushine.
We uchafu, unaweza kuwa mchafu mpaka uchafu sasa inakuwa concentrated.
Mpaka ina shine.
So una shine.
Mpaka ina shine.
Uko na experience aje?
I'm a living example.
Uko na experience?
Ni juu nimeona huyo mtu.
Walai.
Living example. He's existing.
Ayo panaona ende aoge.
Mwogeni guys.
Na nini imefanya umeanza?
Ende uoge. Kwanza huko masikio.
Nini imefanya umeanza uchafu?
Na nini umeanza episode na maasira?
Nini?
Umeanza na maasira.
Ilikuwa a moment of silence for the wachafu people.
Oh.
Yeah, and I need
Please just shower guys, msiumize Harriet.
But you're turning me off, guys.
Bana, by the way, acha nikushow. Nimekumbuka hadi kuna event fulani nilikuwa like nilikuwa nasikia wakiambiwa ati msee, ati unapita kwa watu hivyo pale watu wamekaa, unaacha nini? Unaacha sijui nini, inaitwa nini? Kuna hii kitu sijui inaitwa unaacha aroma, like unapita tu hivi unaachia.
Aroma.
Unaachia.
Aroma.
Ifai kuitwa aroma. Unawachia tu yani tear gas tu fulani.
Order, order, body order.
Yani unaacha tu harufu fulani, unajua tu yani yo like understand?
A bad odor. Na unajua wewe una feel ukijinusa, like ukispray una feel nanukia fiti.
But unajua kuna wase hunuka damu.
But huko nyuma, we.
Damu.
Kuna yani mwili yako tu inanuka. Hadi unaweza oga daily hadi like mwili yako tu
Or like damu yake inanuka.
Oh.
damu yake ni
Mzee unasema ati harufu yake ni damu.
like mtu ananuka like damu yake inanuka.
Hiyo ni condition.
Pia siende aoshwe damu.
Sijui, si kuna wase kama hao like kuna unajipata msee bado anaoga lakini ananuka, unaona moshi ya makaa.
Guys.
Oh, hata aoge aje bado tuko tuna harufu.
Si kuna watu kama hao.
Oh, hiyo ni harufu yake.
Sasa ni ya mwili.
Hata akispray bado atanuka tu hivyo.
Labda saa uspray.
Oh.
Spray guys, spray.
Yeah.
Lakini unajua vitu kama hizo zingine zinakuanga ancestral. Sasa
Kwa serious.
wezi like you understand, like it's from way back before, like you cannot understand.
Umeinherit.
So watu wote hawajakwanga wasafi.
I inherit. But watu inherit.
Haki hiyo ni mbaya.
No, hatuna inherit uchafu like how?
Okay, si uchafu. Umse nimewambia point ya kwanza anaoga kwanza. Kwanza ni msafi kualiko. But saa issue ni hata akijaribu tu kukimbia tu kidogo hivi asweat kidogo.
Oh, mwili inanuka tu.
Hamwezi kaa naye place moja vitu tumekaa hivi.
Basi hiyo ni condition tu sasa.
Na si kuna wasee wako hivyo, but si
But kuna wenye wanafanya intentionally. They just don't want to be clean.
hakuna. Si nilikuwa nimesikia kuna this issue wakati you undergoing maybe depression or anything inakufanyanga hadi usioge.
Ai.
When you're depressed, yeah.
How now?
Like you're
Unaweza kosa
I think so.
not in your minds, like uko zile za yo.
kuoga.
Kwanza wakati umelose.
You just don't want to do anything.
Yeah, exactly.
I'm gonna stay tu kwa bed the whole day, so uogi.
Hauogi.
Yaani hata ujifeel tu ati oh my God.
Yeah, ufeel kufanya anything. Feel tu kufanya anything.
You don't feel filthy?
You don't.
So na feel aje filthy?
Hata kuna feel like you are depressed, you're just low. Ushakuwa depressed?
I don't, no, sijai kuwa depressed.
Na wewe Richi?
Mimi nishaikuwa stressed lakini sijaikuwa depressed.
So hiyo time ulikuwa stressed ulikuwa unaoga?
Mimi nilikuwa naoga, kwanza usafi ni kitu ya maana
Mimi nishaikuwa depressed. Manze hadi nikakosa kukula, kuoga na nilioga.
Hukuoga?
Pati ya kukula usikizi.
Imagine, hadi nikajishangaa. Guy.
Unakosaje kukula? Wacha nikuoshe, unaona kuwa stressed. Hata ukiwa na shida gani, chakula kitu ya muhimu sana. Chakula ni important.
I know, hadi hiyo ni my first time kukuwa depressed. Nilikosa kukula.
What was the reason?
Aliachwa.
We.
Unaweza acha kuwa depressed? Guy, kwani eh?
Najua na sikuachwa. Nilikuwa tu depression. Hakuna kitu kuachwa hapo. I was just depressed.
Unaacha unakuwa depressed?
I didn't eat.
Kai.
I couldn't eat.
Damn.
Uli lose weight. Alafu hakuna kitu mbaya kama ukuwe introvert then you be depressed. That thing even
Exactly.
Manze.
unaweza kufanya hadi ukuwe kinda suicidal or anything. Na si poa, ndio unasikianga speak out.
Walai.
If like you are going through something, just speak out.
Yeah.
But sasa issue ni mtu unaambia, najua naweza kuambia Harriet alafu nipate hiyo story yangu tena iko na mtu fulani.
Ni ukweli. Lakini watch the people you tell your stories.
Ndio maana wase wengi wasemi juu mtu anakutrust alafu anakupea story yake za ndani, yani za ndani shehe.
Yeah. Za ndani shehe.
Alafu nasikia na msee mwingine ati fulani fulani ati sijui ako hivi na hivi, unapata ni condition nyingine. Sasa nikisikia hivyo nitakuwa heartbroken.
Juu najua tu ni wewe niliambia hiyo story.
Exactly. So nitakuwa heartbroken be deadly, then you know.
And you went and spilled it out. Manze.
So unafaa unaangalia ni nani pia unaambia story zako.
Yeah.
Yeah.
Kwanza kitu ya mtu kusema kitu kama ulikuwa umemwambia. Like umemwambia secret alafu anaenda kutangaza.
Ni mbaya.
Why in a heart?
Mimi nitakuendea tu nikukumbuke.
Ndo maana unafaa kuspecify. Usiambie mtu. Juu usiposema.
Si hata tena aseme usiambie mtu.
Usiambie mtu.
Harriet aliniambia lakini usimwambie.
Kila mtu atakuwa ameambiwa na mwisho ni usiambie mtu.
Those are not trustworthy people.
Alafu.
So tukue na trust issues ama hiyo pia ni ugonjwa.
Just speak, just speak.
Usishare kila kitu. Share kitu kiassume hii hata akienda kuambia mtu mwingine haitani affect vile.
Yeah.
Usishare kitu ya ndani yenye unajua ukisikia kwa mtu mwingine itakubreak.
Oh.
Yeah, mi hivyo ndio.
Or don't share.
Yeah.
Yenye unajua hii nayo ikisema hii nitakufa bana.
Kitu personal, no, don't share. Manze.
That's why you have to like usikuwe tena na marafiki wengi.
Have a small circle.
Marafiki kwa tuna wengi, but kuna a few trusted one.
Azi have acha nikushow. Kuwa na wase unajua lakini usikuwe na marafiki wengi. Unajua imaanishi ati Harriet tunakujua ati wewe ni best yangu. Unajua kuna
Najua hiyo. Najua hiyo.
difference between friendship. Unajua friend, who is a friend? Friend ni msee anakujua in and out. You don't know in and out. You don't know me in and out.
Ndo nasema we are not friends.
Indian out.
Like we know each other.
They are friends. They are lying to you guys. They are friends.
Sasa ni example, like have
Hypothetically.
Me, I can't stand Richie.
people who you know. So unataka kwanza kusema vitu kwa kamera.
I can't stand you.
Why?
We cannot walk even 1 kilometer together.
Why?
You are the worst to walk with.
Really unataka watu wanichukie bure? What is the issue now?
Wao wakupende tu, lakini mimi nishajitoa kwa hiyo like nitembee na wewe tu kutoka hapa sijui mpaka wapi.
Issue ni gani?
Sitakuweza.
Why? Kwani are you carrying me?
They are the best of friends. They are the best of friends.
Thank you. Thank you.
They are just saying it hypothetically, guys.
Cheryl, uelewi mambo.
Ni kitu gani ambao unataka tu
Mimi hata sijui ako peke yake, mimi sijui.
Kwanza sijui mbona mmeniweka karibu na yeye.
Wa.
Want to sit far away.
Wanaleta issue. This is supposed to be behind the camera.
Bana, unaleta vitu mbele kwa kamera.
Okay. I'm sorry guys.
Wako na issue zao guys, watasolve tu, msijali. This is what friends go through. Unaona? Ups and downs. So wako in their down.
So ours we are in the
Yeah.
Tuko kwa depression.
Yes.
Noma sawa. Jamini we.
But they'll just solve it.
Yeah, we'll try. We'll try. Keep praying for us.
Yeah.
Do you know kuna watu wako kwa familia zingine zina ni toxic like, lakini huwezi, najua huwezi disown your family.
Like unapata kuna wasee, like unapata maybe one of the parent ama brother mkubwa like ako into drugs and everything.
Yeah.
Na inawa affect. Like mzae amekuja amelewa, anakuja anapiga watu kwa nyumba.
Eh.
Unacheka.
Vile Richard anaisema ndo inakaa funny, si ndio?
The reason why, kwani guys, I'm trying to be serious, like for once, to tell you some issues our audience are facing.
Na kuget. Okay.
There are some people, like one of the parent maybe is taking maybe alcohol. Alcohol is the worst actually. So they're taking alcohol and budana kam kwa nyumba and all of a sudden start beating everyone.
Yeah.
Anaanzia mokoro.
Cheryl, your laughter is so contagious.
Why are you laughing? Why are you laughing? This one
Sorry, endelea.
anaanza kupiga mokoro. Anaanzia watoto.
Yeah, but it's not a laughing matter.
Alafu unajua watoto sasa wanakuja wanashikilia mama yao. Sasa mbona unacheka na ni issue tunataka tu address, we discuss as Pentagon.
Wacha kusema mbona unacheka, kusema mbona unacheka ndio ninabidi kucheka.
So, okay, mbona unacheka?
Nimewacha.
What's funny of mlevi beating?
Nothing.
Acha kumuita mlevi.
Si ndio, si ni mlevi.
Nothing. There's nothing funny.
So like kuna hiyo issue
Continue.
Yeah.
watu undergo and man, huwezi disown.
Yeah.
Yeah.
Unajua tu dada akilewa, ya hiyo nyumba iskai.
Eh. But you can move away from them, but you cannot disown them because you will not change your family.
Ama dad unamuvaje away from your father? You have to change them. Imagine buda amekuja amejinyorea.
Utamchange aje?
So unajaribu kumweleza, unamwambia dad manze, we like, you know, you are the only.
Unajua venye inatakingi a lot of courage kucorrect mzazi
Mpeleke tu rehabilitation. Eh, mzazi.
in Africa.
Yes, you correct him in a good way.
Ati dad acha kulewa, kulewa ni mbaya.
How?
How? What's the good way?
Like just go tell your dad, like mshike hivi mkalishe chini, dad, there's this thing I want to tell you. You've been taking alcohol and I don't like it. My friends judge me through it. I'm not comfortable. The way you're beating mom, I'm not comfortable. Can you kindly stop it for me?
Next time utawapiga sasa vibaya sana.
Next time atalewa akuje.
Huyu ni mwingine. Do you know?
Akopi Cheryl. Ati yeye ananipangia maisha.
Mtapigwa sasa wote vizuri sana.
Eh.
Ananipangia maisha. Ananiambia niache.
Eh.
But wazazi wa Afrika watakusikiza tu kama uko na pesa ama kama wewe ni mtu mkubwa.
But you know,
Yeah.
Only. Lakini ati uko tu wewe ni mdogo ati hivi tu ati you are sitting unakalisha mzazi wako chini ati unajaribu kumcorrect.
But there are other parents. Unakuja kumwadvise.
Ata consider hiyo ni disrespect.
Usini advice.
so unaweza mkalisha tu chini then you talk to him nicely.
Pata pesa umkalishe chini.
The other nini parents whom you cannot see them down and tell them anything.
You can't.
Yeah. Wako na zile male chauvinism za kitambo, like they are so deep into culture and society.
Pia wako na pia ego as a parent.
Yeah. So huwezi waambia kitu. Unajua the few parents wenye unaweza ita tu ati dad, I want to have a conversation with you. Hata ukiangalia like kuna most of your friends wenye unaweza uliza ati unaweza kalisha babako umuulize this and this. Wengi watakwambia babangu zi, heri hata nikae na mamangu.
Yeah.
But dads are so tough, they're not to be tough. So ni ngumu sana.
Kwanza dads huogopa ile ukitaka kitu from your dad unamwambia through your mom.
Eh.
That's huogopa sana. But I think every family iko tu na something that wana go through. Yeah, hakuna family perfect. But yetu ni perfect. But hakuna family perfect. Wengine si perfect.
Yeah.
Yeah.
Huyo babako mlevi tu mtafutie rehabilitation mahali, wacha kucheka.
Yeah.
Mtafutie rehabilitation mahali, at least aende atoe hiyo addiction. Na unajua watu walevi wanasemanga ukweli.
Na baadhi watu wanasema kweli ni watoto wadogo na mtu mlevi ndio huwa anasema ukweli.
Wanafunguka. Yeah. Manze, wanatoa, yani wanaongea mpaka inawatoka.
Ndio maana unalewanga. Ndio maana huwezi lewa.
Ah.
Utasema kweli yote.
Watafungua roho, atakuja anze, oh, Rich unajua nimekuwa nikikuona kwa hiyo podcast manze.
Mi silewangwi.
I've been seeing you. Alafu kesho nakukujia nakwambia Harriet, unajua uliniambia hivi na hivi, nasema
Ukile.
Uliniambia mi siwezi sema kitu.
uongo.
No, si mimi.
Mi na Richi, ai siwezi.
Ati nilikuwa nimelewa. Yes, kileo ni unasema ukweli. Nilikuwa nimelewa mimi.
Mi naye siwezi lewa bana.
Huwezi lewa.
Labda na Injili.
Okay. Alex atalewa tu na injili. So as nini pia Richi atalewa tu na injili.
Yes.
Kwanza mimi hakuna,
Mbona ujiongelei?
Mimi nitalewa pia na injili. Wewe nimejiongelea.
unajua kwa hii circle hakuna mtu mwenye ni religious kama mimi. Hadi actually nimetoka kusomea verse.
Umesomea gani?
Unaona ashasahau juu ni mtu wa anasa.
Ah, ai, anasa.
Nimetoka kuwaambia Luka 2 mstari wa 20, mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, huku akifanya nini?
Umeniita mtu wa anasa. Anasa. Tena ukaisema na Kiswahili ati anasa.
Kwanza Kiswahili vile inatokanga mbaya. Why you judging?
Mimi mtu wa anasa, no.
Naye Yesu, sikia verse, kesho ni Sunday. Naye Yesu akazidi kufanya nini?
Ongea English please.
Yeah.
We don't understand what you're saying.
And Jesus, hey, najua najaribu sasa kutranslate directly, lakini hapana, tuachane hiyo story. Otherwise nimewasomea Bible, but juu because hawa ni wa mambo ya dunia hawezi get, but ni sawa, nitazidi kuwakomboa katika injili ya Bwana manze. Unajua we were not all born to evangelistic.
Komba bibi yako kwanza before ukuje hapa kutuambia.
I don't have a wife, or you are. Maybe nataka kukom.
Takuwa bridesmaid.
Mi nishakombolewa bana.
Mimi hadi mwezi kuja harusi yangu ski.
What?
Kwa nini tusikuje?
Aya, venye mmeendelea hivi.
Utatu invite.
Uongo mbaya.
Labda mimi ndio nitasimamia keki yenu.
Ah, yake ni ya come we stay.
Oh yeah, oh juju harusi hai exist so hakuna mtu.
Yeah.
Oh.
As in, nitaita watu like unajua for you to come you have to like kwanza kuna pass mark, kuna
Pass mark.
Pass mark. Pass mark.
like kama hauna kitu fulani don't just bother.
Kitu kama gani?
Kama gani?
Ndaweka hiyo by that time najua maybe itakuwa kama you're not driving an Audi, just don't come.
Tutakuwa tuna drive.
Not Audi.
Sawa, hiyo si issue. Hiyo si issue, hiyo tutakama.
Okay, for example ilikuwa tu example, maybe next time naweza fikiria niseme G-Wagon kama ya Bahati.
No problem, Brabus.
Niseme kama una Brabus you're not coming, by the way.
Tutanunua specifically for your wedding.
Yeah.
To come and see.
Oh, that's how you will be rich.
Yeah.
Yeah. Like duh.
That's how you get rich.
Yes.
Amnaisemaje? Hizi ni pesa za wanaume zinapigiwa hesabu wadau.
Si wanaume
Excuse.
Pesa za wanaume zinapigiwa.
yetu. We are independent ladies.
Yes.
Yes. Pesa tu yetu.
Kama kuna mwenye anatupea pesa wacha comment hapo tumuone.
Comment hapo. Kani kula pesa yako comment. Ah,
Obviously haizi kuwa na watch. Ako kutafuta pesa. Okay, simaanishi nyinyi mna watch hamtafuti pesa.
Ah, wewe umeharibu sasa.
Amewatusi alafu nakarudia. Akaexplainia matusi yake.
Simaanishi hivyo. Na huyo mtu obviously.
O wenye wametupea ndio wa watch, wanatafuta zingine. I like your thinking capacity. Unaweza ficha akili.
Juu mnapeangwa do.
Kama ushaimpa pesa comment hapo.
Guys, wacha niwaambie. These are my friends. I spend day in day out with them.
Except me.
They have money. Sasa kwanza si wewe unaongelea kwanza. They have money day in day out. Huh? Kesho umepelekwa out, unasikia umepitishwa mall, kesho ingine umeenda super na pesa haziishi na si za mzazi. Hata mzazi anatuma.
Umejuaje ni si za mzazi?
Mzazi si anatumaga 100.
Ai.
Ah.
Acha niwaambie, mzazi wa huyu anatumaga 100.
Mia
Alafu kwa mwezi unapata udema kona 30 Gs, 40 Gs. Na mzazi amemtumia 100.
Oneni vile ananichomea. Usikuwe hivyo. Imagine mamangu ana watch hapo.
Hizo pesa zingine zinatoka wapi?
manze.
Hadi shosho yangu ana watch.
Ah, shosho yako akutumiagi, si ni mamako.
Hadi anaweza nitumia.
Okay. Basi kama okay, mother ya Harriet kama una watch unamtumianga do, yeye anatumiaga unamtumiaga 100.
Labda na multiple, labda na bet. Tuseme forex.
Ah, ah, mi
That's now.
No.
sijaambia kitu kaa hiyo. Rich is lying.
Hajawahi.
Sasa alituambia huwa anatumiwa 100. Sasa unataka kusema mimi ni muongo.
Zii.
We ni mwongo.
Guy, aki unaweza wow.
But let me tell you for a fact, hadi ukiangalia M-Pesa balance hii, my net worth.
Negative 89 shillings.
So nataka kusema nadanganya, ni sawa. Sijui mbona na try to prove a point here.
So umesema sisi tutaomoka tu na pesa za watu wengine si zetu.
Si ndio, obvious.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Ati obvious.
Si obvious. Si will get married to a rich person then you like
I hope we'll still be friends.
we will. Mbona unasema you hope?
Yeah, we will still be friends. Tutawatch. Tutakuwa hapa.
Sasa mbona
Tutakaa. Episode Mark episode 1
itakuwa episode tuseme how many years? How many years?
1000.
episode 1 189.
189.
189. So soon.
Hiyo ni 3 years.
Guy, hiyo ni 189 itakuwa nini?
Hiyo ni very soon.
Itakuwa 3
Episode 189.
3 years.
years from now.
3 years, 3 years and some few months, because one year we have 50 something episodes.
Guy, mbona ni chache?
Another year one something, one or something. So it's kind of 3 years and some months.
Oh, see you in episode 189.
Sawa. On episode 189.
Mbona ukuweka 190?
And I'll tell you, nitakuja niwaambie gari imetuleta hapa ni ya Cheryl, lakini logbook inasoma Mr.
Richie, hiyo 89. Yeah, ni ya Cheryl. Yeah, ya biashara ya Cheryl. Nasema Jane Cherry Hawker.
Keep quiet.
Logbook inasema Mr.
Logbook inasema jina yangu. Yeah.
Maybe ummanipulate, umwekee drugs akienda kuapply logbook.
Don't listen to this guy. Anataka kuniharibia CV.
Si logbook inaweza kuwa ya huyu msee, but mashamba ni zako.
But then do you trust hawa wase wanauzaga magari? Like kuimport?
Kama Khalif.
Hey, umetaja, mimi sijataja. Okay, for example, Khalif Kairo.
Yeah, we trust them. Do we?
Mimi heri niende showroom. Unaona hii issue ya kuimport gari, like ati na import from maybe tuseme Japan, naenda na a certain agency, inatakinga I think 45 days maximum. Unaenda unalipia pesa. Yes, it is cheaper than buying a car already kwa showroom. But anakwambia 40, unaona Khalifa alienda na pesa yenyewe.
Ah, hii ilikuwa pesa kidogo.
Ilikuwa pesa ngapi?
Sijui.
What million?
Ilikuwa 2.1.
Million.
Yeah.
Million. 2.1.
Only for a billionaire
Hiyo ni kidogo. Hiyo ni kidogo.
Alienda, sikia, ndo nasema hiyo ni pesa kidogo, but ni pesa kidogo kwa bilionea kuibia mtu wa kawaida 2.1 million.
like Khalif.
Mbona uibie mtu wa
Yeah.
Oh.
kawaida 2.1 million? That's my point. Nimekulipa pesa ya gari, mbona hujaniletea gari? Hiyo pesa ndo naflexia watu hapa.
So you'll rather go to a showroom and buy yourself a car
Heri niende Mombasa, niende ndio gari ndio hii. Shika pesa nitoke na gari yangu. Lakini ati ile nimeona gari from abroad ati nikuje uniimportie.
rather than trusting an agent.
Ah, hiyo naoshwa bwana, mwosho. Mwosho aki siezi. Hiyo sijui ni kurisk.
Yeah, inakaa nini kurisk.
Ni kurisk.
Juu actually inakwanga I think it is cheaper than maybe some few thousands.
Juu huwezi jua pia what state is the company. Unaweza pata inapitia crisis at that time yenye umeorder and then mavitu like huwezi jua, we huwezi jua ukinipea do.
Crisis na nimekupea do.
Like I'm a car dealer, you give me money.
Aya, nimekupea do yangu, si uende uniletee gari.
Huwezi jua hii time umenipea do, my company is facing some crisis. So the company can easily go bankrupt.
Ugo bankrupt na pesa yangu. Si unirudishie pesa yangu hapo ugo bankrupt.
Nitakurudishia after tusha solve your issue.
Alafu imagine nikampeleka nani akapelekwa kotini. Akalipa lawyers more than 1 million, akapewa bond. I don't know how many. Hiyo pesa si angechukua hiyo ya lawyers and everything arudishie mwenyewe.
Arudishie mtu, si ndio?
That's exactly my point.
Ama mlimwekelea?
Sasa hizi yako broke. Sasa hizi yako broke.
Hakuna, mbona akipelekwe mpaka kotini apewe bond?
Saizi yako broke sasa.
Mimi sijui bilionea mgani aliitisha pay bill. Mimi sijaiona bilionea akiitisha pay bill.
Ah, wewe.
Aliitisha pay bill.
Kulipa na check.
Ama watu wa kwao wanamfuata.
Aliitisha pay bill.
Aliitisha pay bill for the company, not for himself.
Acha nikushow, mimi sijaiona billionaire ana rent. That's my point.
We, tusingilie
Ana rent keja.
Si ana rent house.
Wapi?
Billionaires, I don't know wapi juu mimi sijui kwake, but ana rent. Si amoi sema ana rent, sijui nalipa 20K ama ni pesa ngapi.
20.
Huh?
Billionaire 20K.
Hey, rent.
Ordinary 20K.
He's not a unajua mbele mnaona billionaire ni pesa kidogo.
Ah, ah.
Ama ni yote alikuwa anatafuta bed sitter.
Billionaire mgani anaweza go broke arudi mbaya atafute bed sitter surely?
Against Koima.
Okay, hata tuende hapo.
Si sasa amekuwa broke. Sasa yeye si he's no
Do you
Wa, basi ni
longer a billionaire.
know he's a millionaire? Millionaire anaendea bed sitter.
He's nothing.
He's broke.
Unaona kama
This is actually beyond being broke. Like ameshaishiwa saizi.
unajua mimi naona huyu msetu anabeba watu ufala. Najua you don't know what a billion.
So you're trying to say akukua billionaire.
That's my point.
So you don't trust even his car company?
Huyu jamaa alikuwa anahesabu magari yako nazo kwa yard. Sijui alikuwa anafanya hesabu gani. Do you know a billionaire ni nani?
Yeah. Elon Musk.
Do you know okay, sitaki kusema hizo majina, lakini do you know Morara Kebaso? He's not a billionaire.
Yeah.
Even he's not even a half a billionaire.
So what is it?
But akona nyumba yake. Nyumba yake sijui ni Utawala ama ni wapi, but akona nyumba yake on compound mansion Kenya lipi rent.
Mansion.
Sijui ni worth 30 million. But he's not yet a billion.
A
Yeah.
But our billionaire here is going to rent
billionaire.
20K bed sitter.
20K house. Rent yako. Sawa na Khalif hadi ni billionaire.
Labda hiyo pesa imeisha hivyo. Basi hiyo pesa imeenda wapi?
Eh?
Hey.
Hakukuwa basi bilionea.
See, that's my point, akuwa billionaire ni ile
Juu haiwezi isha hivyo
Eh.
I think maybe ilimsaidia because unajua ukiambia wasee we ni billionaire, they
haraka, si ndio?
Mm.
won't doubt you in your business. So au ni billionaire hadi nikimuodea gari haizi ni con 2 million strategy.
Yeah. Mm. Oh, it's a marketing strategy.
Yeah.
Okay.
So that's just a guy mwenye anajifunza kuishi town.
Lakini amemuongelelea vibaya sana.
Okay, simuongelee hivi, okay, wanasemanga disclaimer.
So lakini mimi namrespect. Huyo mzee alitufunza kufly a plane in 30 minutes.
Manze.
Hadi nikashika mpaka sasa nimeshika hizo steps.
Sasa do you know that that money kuhire that plane ilikuwa pesa ya client?
Whatever, mi bora najua I know how to fly a plane.
I
I was taught in 30 minutes
by Khalif himself.
by Khalif Kairo.
But anyway, bora ali by the way, wapoa wake sasa si wana enjoy man.
Yes.
No wonder alikuwa anaachwa na wapoa. The reason ni unaniuzia sera ya billionaire,
Kwa na
Mm.
nikikuja na realize you are not.
kwa ground vitu ni tofauti.
Najua of course hao madem ndo wanajua. You can't tell me two ladies at the same time wanakuacha during your nini.
Mm. Your lowest.
Najua haifai tukiongelea mwanaume akiwa on their lowest, but shida ni when you are on your highest, how are you treating people?
Mm.
Do you know there are some tweets? Let me tell you.
Okay. Yeah, I get.
Do you know there are some tweets? Jamaa mtu ana text. The reason why I'm bitter with this man because there are some tweets.
Mm.
Mtu alikuwa anakuja na text anasema, "Hey, niaje Khalif? Sina job, sina nini, sina andika, sasa nitumie hadi so." Anakutusi, anakwambiaje? Ati wewe sijui
Niliona.
Guy.
bomb, sijui yani matusi ingine.
Enda sijui nifanye kazi kama wanaume wengine ama nini.
Ati amka uende ufanye kazi kawa na mwenzako.
Yeah.
Like ndio unaona watu wengi wako negative.
Why kiburi ati?
Saa hii imempata hapo anaanza kurecord guys. No, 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 no.
But nilisikia akijitetea ati huyo mtu alikuwa anaongelesha vibaya, it was one of his friends mwenye wanatumiana maizo mabanta.
Nuh-uh. Unajua go and search.
Mbona akaeka social media?
Go and search this podcast.
Mm.
Inaitwa Iko Nini Podcast.
Mm.
You listen and alafu muone.
To Clement.
Kuna mpaka evidence. Hapana, acha na Clement.
Huyo Clement ama ya Kairo mwenyewe.
Ya Kairo mwenyewe, like wakiongelea Kairo mpaka kuna ma evidence. Mtu tu normal.
Oh. Mm.
Unatusi tu mtu normal.
Eh.
Ati Cheryl nakuja nakwambia ni aje niko pabaya, so hadi unitumie so.
Lakini
Najua ni billionaire.
mm.
Lakini billionaire anawezaje feel nini kwa mbona utusi mtu? It is rather don't reply to that text.
Don't reply, yes, no.
Yeah, just ignore.
When you are on the highest, hiyo sasa ndo wakati, najua hiyo wakati kampuni ilikuwa fiti.
Ndio tuna
Mm.
Watu wanaoda gari, so anatengeneza pesa. Najua inakaa maybe a 2 million car, unaweza pata Kairo ametengeneza maybe 400.
Mm. Yeah.
So in a day ama in a month auze gari tatu.
Mm.
Ako na 1 point.
Yes.
Unaona? So hizo pesa ndo alikuwa na
Mm. Anaringa nazo.
anaanza kuhandle watu vibaya.
Kiburi ilikuwa inamfanya vibaya.
Saa hii mnaanza kumhurumia ati oh, ako down nini?
But pia wanasemanga mtu akikuwa juu ndio mnajua character yake vizuri.
Hata na huko.
So hapo ndio time tulijua character yake.
Exactly, that's my point. Ndo unaona hadi sasa akiwa on the lowest, we won't take him seriously.
But we are sorry, Khalif Kairo, that is life.
We are sorry, we are sorry, but
Yeah. Pray to God and you'll come back.
Repent.
arudisha pesa.
Eh.
Rudisha do.
Eh, utarudi tu, utarudi tu. Aliye juu mgoje chini, na akiwa chini bado atarudi juu. Yeah.
Yeah. Tarudi tu juu.
Eh.
Lakini siku hizi warudi.
Siku hizi warudi,
Ati aliye juu mgoje chini.
Hata siku hizi hawakuji chini.
Hawarudi chini,
anabaki juu.
Anabakingi tu juu.
wanabaki juu.
Wewe mwenyewe uko juu.
Wewe endelea kuningoja hapo. Wewe endelea kuningoja hapo.
Ukiwa hapo ukingoja ashuke.
Utakaa hapo kingoja, utazidi kukaa hapo chini. Wewe pia ng'ang'ana umpate huko juu.
Mpanda eh.
Aliye juu mfuate juu.
Aliye juu atumgoje chini, utamgoja kuja narudi.
Eh. Mpanda ngazi hushuka. We tafuta ngazi yako upande pia.
Wewe panda. Tafuta ngazi yako mfuate huko juu.
Bwana.
But hizo methali make sense. Siku hizi hazi make.
Azimake.
Kitambo zilikuwa zina make sense. Siku hizi hazi make sense.
Methali huo ina make sense ikiwa on the good part.
Mm.
Ukiwa on the good part, like for example kama sahi ati asifunzwa na mamae,
Ufunzwe na ulimwengu.
funzwa na ulimwengu. Siku hizi ulimwengu
Ulimwengu haina haja.
siku hizi ulimwengu hadi inakufunza bila hadi mamako.
Niliretire.
Oh.
Hata kama mamako alikufundisha, bado ulimwengu utakufundisha tu.
Eh.
Or you're not taught by the ulimwengu?
It bado tuko tu.
Kuna some certain things the world gonna teach you.
Yeah.
Like kenye mamako hawezi kufundisha jamii.
Eh. Ati mficha uchi hazai.
But methali na
Azai.
hunuka.
Siku hizi
Unuka.
hawazai.
Mficha uchi.
Azai.
Wengine siku hizi
Mficha uchi hunuka.
Unuka. Azai.
hazai.
Na ni gani ilikuwa hunuka?
Mavi ya kale hayanuki.
Sasa mimi nasema hunuka.
Sikia hiyo nini ya mficha uchi hazai. Siku hizi hawafichi uchi but wanatumia contraceptive.
But hawazai.
But unajua part hawamaanishangi kuficha uchi.
Si hawazai. Wana hawafichi na hawazai.
Hawafichi alafu hawazai. So ile imesha mficha uchi hazai ina make sense.
Hajaficha uchi.
Sasa hazai na hii methali nasema mficha uchi hazai.
Si akificha
Wewe unaficha uchi, si ndio?
Oh
Si unaficha uchi.
as you can see nimeficha uchi
yeah. Oh, sasa nimekupata.
Na huzai.
na sijazaa hata si asina, but
Uko na mtoto? Thank you. Mficha uchi?
Hazai.
hazai. But siku hizi kuna watu hawafichi uchi na hawazai bado, wanatumia contraceptives.
Hawazai.
Ah, you get.
Amget, mbona mnafanya najieleza sana bana, hawaelewi
Ni venye unaenda ndani, unajua kuna maana ya ndani na maana ya nje ya methali moja.
Maana fiche.
maana ya juujuu.
Kuna maana fiche ama mfiche Kiswahili.
Na maana ya juujuu. Ai.
Bana, Kiswahili jo.
Unajua Kiswahili is the hardest.
Tukuzwe. Inasaidia na nini?
Unajua siku hizi wanasema ati au wahenga wakisema ati mficha uchi hazai, na siku hizi watu wanaficha uchi.
Wewe ni mhenga.
Mi si mhenga,
Wahenga, najua, acha nikushow. Naona ndo wahenga. By the way,
But wahenga wanakuanga wapi?
mi ni mwenguzi,
Like walikuwa kina nani?
wahenga inakuanga wahenga na wahenguzi hawakutupaka mafuta
mi ni mhenguzi. Oh,
Mafuta kwenye chupa.
kwenye uti wa mgongo walipobudi.
Si kwenye chupa.
Kwenye chupa, kwenye chupa. Sasa my point is, wewe ni mhenga.
chupa. Mi ni mwenguzi wa Gen Z na nasema kwamba wahenga waliposema kwamba
Mficha uchi hazai.
mficha uchi hazai, siku hizi watu hawafichi uchi
Hawafichi uchi.
Naona?
na bado wanazaa kwa sababu wanatumia, hawazai kwa sababu bado wanatumia contraceptives.
Na wazai.
So hata ukificha usifiche bado utazaa.
So wahenga wako wrong.
Wako very wrong.
Unajua kitabu ndio iandikwe methali, ni watu wangapi wadadisi walidadisi kitabu hicho ndio kiweze kupitishwa.
Walifanya uchunguzi.
Akinasikia kichwa inaniuma, mbona mnaongea Kiswahili sana?
Awe wajua wewe, juu wewe ndio umeleta hiyo topic, wewe wajua. Umeandika vitabu vingapi wewe? Umeandika vitabu vingapi?
Nimeandika tu insha.
Hao wengine ni wahariri, wahandishi, wengine hadi ni wahenguzi.
Wafasihi, kuna wafasihi.
You understand? But kuna vitu zingine Kiswahili hazitusaidii kama, but I think Kiswahili zinatusaidia.
Imla tu ndo inasaidia.
Atusaidi. Ukiona, imagine, unaona nikiongea hapa Kiswahili vibaya, like nisifuate ngeli, mtu aichukua kama big deal.
Imla tu.
Lakini ongee English, niharibu English, mtu anaona, hey, are
Uharibu.
Do you know the reason why?
you that illiterate?
Kwa sababu
Yeah.
Unaona, English iko more respected than Kiswahili.
English is formal. It's formal language. Then Kiswahili, which is the Swahili language, ni lugha ya taifa. So hii ni formal.
I think inafaa ikuwe lugha ya taifa ya nini, ya Tanzania peke yake.
English ya Tanzania tu.
Ni lugha ya taifa pia Kenya.
Juu ukienda
Unajua East
Si
Tanzania pia.
Africa?
tunaharibu, inafaa tu ikuwe sijui Sheng ama nini. Si tunaharibu sana.
East Africa, unajua sawa Watanzania ukisema ati sasa Coast, umeenda Coast wewe? Coast wako na Kiswahili kingine kizuri.
Umeenda kwa. I know.
Lakini wale watu ni maduanzi kwenye kitabu.
You see?
Like anaongea vizuri lakini Kiswahili like mtihani. Kiswahili sijui ako na ngapi.
Manze, English should be respected.
Yeah, one day.
Yeah.
Yeah. Ukiona hata mtu akiongea English safi alafu haribu Kiswahili, utafikiri tu huyu ni msedo.
Yeah.
Lakini mtu aongee Kiswahili safi alafu ajui English. Mimi tumedharau wa Tanzania venye wajui.
Kwanza Diamond bana. What?
Yeah, Watanzania hapana. Kwanza Harmonize, unajua Harmonize?
Harmonize anajaribu.
Harmonize anasema Rayvanny ndo anaongea smart kizungu. Let me tell you.
Oh.
Harmonize si alikuwa Kenya juzi around sijui the other week, eh? Alikuwa na ati kila mahali aongee Kiswahili. Akozileze manege. Manege.
My nigga.
Unajua venye Harmonize huwa anaongea ati talking shit, talking shit. Yeah. Ati no matter what, no matter what.
What are you saying?
No matter what, like no matter what.
Oh, no matter what.
Ati no matter what, ba. Yani mzee ukuwa nje.
Lakini bora kuna pesa.
Lakini huwa anaimba smart.
Yeah, nakwanga na lines.
Ayo.
So umesema heri mtu akuwe na pesa lakini
Diamond ndio uharibu bila aibu. Umeshai kuwatch Young Famous in Africa season 1?
But then inakuanga hivyo, let me tell you. Let me tell you.
Hiyo msanii anaharibu English.
Let me tell you, wanasemanga if you sing something, say it with courage. Unaona ndio wakati kama sasa tuna run a podcast. We run it with courage. Sasa Diamond anaongeaga with courage English. Hata pale inaanguka, usianguke ukitense. Unaona ukianguka ukitense watu wata notice. Anguka yani chini, pa tuone tumeanguka alafu rudi juu.
Okota.
Jiokote.
Anguka usimame.
Like anguka, anguka tu na confidence. Ongea na confidence, anguka na confidence. Kama umeng'oa, ng'oa na confidence. Alafu tena irudie. Like
Aya, hapo kwa kung'oa hapana.
Hapana.
Hapo kwa kung'oa hapana.
Ay, ati alafu na uirudie.
Yeah.
I'm telling you a hack. Like hiyo ni life hack. Ukisikia tu unafanya kitu then umeanguka, anguka na confidence. Kama wewe ni mwanafunzi pale high school umepata E, pata E strong. Acha kupata E ya 29.
Strong ni gani?
Pata 02.
E minus.
Pata 02. Acha kupata 29. Najua, acha nikushow 29, 29 itakuhurt. Najua for example kama E D minor ni 30.
Jumemiss kamoja.
Umepata 29. That one will itakuhurt. Lakini hebu pata 02. Enyewe hadi wewe uko zile za enyewe E na deserve.
29 ni E.
Ilibaki tu kidogo.
29 ni
29 ni E.
Below 30.
Oh.
E. Sinakwanga hivyo. So ukipata 29, pata kama ni E, pata E.
Strong.
Pata E strong manze, like
02.
02 utasema ah.
pata huwa 02. Ndo next time utasema nilipatanga E na unajua yenyewe nilipatanga E, ndasomea E. Lakini ukipata 29 utasema nilipata E ya 29.
Nilipata E but ilikuwa E ya 29.
Ya 29.
Una explain.
Nilipata C plain ya 45. Juu C plus ni 46. Kama ni C plain, pata C plain ya 40.
Una explain sasa.
You get? Hey, otherwise fanya vitu na confidence, run na confidence, kama ni kufail, fail na
Yeah.
Fail na confidence.
confidence. Anguka pa, kuona umeanguka, hey, ra pa tunakokota.
Hey, alafu amka uendelee na safari. Usiaibike.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Just fall and wake up and go.
Ni hivyo sasa.
Yeah.
Anyway guys, it has been nice having you.
Kabisa.
Tutaki kuwa keep long.
The time imefly manze, but tunawapenda.
Yes. Manze.
Tunawachia hapa ndo mwende muwatch episode zingine. Hiyo next Kenya na follow.
Don't forget guys, subscribe. Please hit your button.
Eh, manze.
Hadi lie ngling ngling.
Tumebakisha wachache tufikishe 1000 by the way.
Man.
Manze.
I think tukifikisha 1K. Okay, I wasn't supposed to say this. But kama umefikisha video hapa, you'll get to hear the exclusive, eh?
Okay.
Patient pays.
Tell them.
Sawa.
Yes.
So wale wamefikisha video hapa, so I think when we hit 100, when we hit 1,000 subscribers, I think we should gift our loyal viewers. I think maybe 5
Yes.
Five of the loyal viewers.
or we take the 3.
Yeah.
Kuna wale wase who comment daily.
Eh, manze.
Yeah.
Kuna mwingine hadi huwa anasoma sijui anajiita
Shout out Arizona,
Arizona, we love you so
Mchina.
manze.
much. Gina,
Mchina. Oh
Kuna wengine sijui nani.
yeah.
God.
We love you guys so much.
Kuna mwingine sijui anaitangwa nani.
Emmanuel somebody.
Edwin, kuna mwenye anaitwa sijui Edwin.
Yeah.
Yeah, so we will do this. Actually, when we hit 1,000 subscribers, we will, okay, sitaki kusema lakini acha tu niseme legally, we'll be airing something. Kuna video tutaifanya celebration, we'll have a party, to invite and everything.
Yes.
And
Our merchandise tutakuwa na t-shirts, na
I think we should,
Eh.
hoodies.
wacha kusema tutawapea hiyo siku.
Wow.
Tutawapea gift our loyal viewers, our loyal
Yeah.
Yes.
commenters. Kama umefikisha hii video hapa, so hii video hata itakuwa kwa like kaka kapata itakuwa kwa snippet hapo mbele. Wacha mtu umemfikisha hii video hapa ajue.
Yeah.
Si ndio?
And how will we know that you're our loyal viewer? It's only if you comment. Guys, comment, comment, comment.
And like and
Yeah, and like as well.
Yeah.
Kama hujaipewa hiyo siku utapewa.
Yes. Tapewa.
but the big things are coming on the way.
Yes.
So stay tuned.
Love ya.
Love you guys.
Mwah.
Adios.